Mchezo wa namna gani?
Kwa kweli mdogo wangu mchezo nimeutazama, ila uzuri zaidi sikufanikiwa kuingia uwanjani, yani sikufanikiwa kabisa kuingia uwanjani, lakini mpira niliutazama kwa sababu hapa KMC na ofisini kwangu sio mbali. Kwa hiyo nikawa nautazama kwenye television, kwa nafuatilia kupitia Azam TV na kutaka kuangalia mpira vizuri, ili sisi makocha, ili uangalie timu ikiwa inacheza vizuri zaidi, labda ukifuatilia kuna baadhi ya vitu unaviona, si ndio?
Mandala ni kocha.
Mimi ni kocha mkubwa mdogo wangu Yusufu, ona nionaga tu mimi na CV kubwa, mimi kocha na leseni kubwa, umeelewa? Kwa swali kamwe mimi na leseni kubwa.
Unamzidi Ally Kamwe?
Kwa hiyo mimi nimefuatilia mpira leo, nimeuangalia vizuri, nikopo naangalia uzuri wa Yanga na ubovu wa Yanga ulipo, si ndio?
Mandala hapo kwenye kocha kuna timu zinahangaika hazina makocha, alafu kocha upo na usemi.
Kwenye kocha hapo sometimes mtu anakuwa na leseni unaiweka tu pembeni, ila unafuatilia mpira unakuwa unauzungumza tu mpira. Sio ndio tumeamua tu kuzungumza mpira. Nimeangalia Yanga leo kiwa wanacheza uwanjani, kiukweli Yanga ameshinda kweli goli 2-0, si ndio? Lakini nawaza kiwango cha Yanga kinapozidi kucheza na waonea huruma, kiwango kinazidi kuporomoka. Hata Yanga ikiwa inashinda unaona kabisa kiwango kipo chini, hata wachezaji kujituma kwao. Kuna muda timu inakuwa inashinda kutokana na ukubwa wao. Unajua hizi Simba na Yanga ni timu kubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo inawezekana ikacheza na Mtibwa ikashinda kutokana na ukubwa wake, sio kwa ajili ya uwezo wa kikosi au sio kwa ajili ya wachezaji quality uwanjani. Ukiangalia Yanga inasikitisha, inashinda lakini kwa ukubwa wao, haishindi kwa uwezo. Unaona kabisa kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga wanacheza chini ya kiwango. Nasikitika sana kwa mchezaji kama Dube kukosa nafasi nyingi, alafu anakuwa na muendelezo. Alafu wao wanazidi kumsifia, wanazidi kumpa moyo. Kama sisi Simba, sisi Simba ni mfano. Simba sisi tuna mchezaji ambaye akashuka kiwango, nani? Mpanzu. Sisi hatuwezi kumsifia Mpanzu, ila tunamwambia ukweli, tunaamini ukimwambia ukweli anajijua kosa lake liko wapi, ili afanye nini, alifanyie kazi.
Sio kwamba ukimwambia ukweli ndo unamtia pressure.
No, anti pressure. Unajua wachezaji ni wakubwa ambao hawezi kucheza mpira kama hujafikisha miaka 18. Tafsiri yake tayari umefanya nini? Ni mtu mzima. Kwa hiyo unapoambiwa kitu na mtu mzima mwenzako, hususan sisi watu ambao tunawasifia kila siku, ukiwaambia kwamba huyu Mandala alinisifia mimi Mpanzu, kama mimi nilimtungia hadi definition of Mpanzu, the revolution of football in Tanzania, graphic person people. Kwa hiyo mimi tena nikija kumkosoa kwamba Mpanzu unapocheza umeshuka kiwango, anaona kweli nimefanya nini, nimekosea, kuliko kumsifia anapokosea, unazidi kufanya nini, kumdumaza, anajiona yuko sahihi. Hili ni kosa kubwa analifanya, nitakuwa mwambie ukweli. Dube kweli ni mchezaji mzuri, ni quality tumekuamini, ila unaichezea Yanga. Pambania Yanga yako, wewe namba 9 unaotegemewa, cheza mpira, ifungie Yanga magoli, sio unakosa magoli ya wazi, lakini matokeo yake wanamkumbatia. Ni kawaida kukumbatia maovu. Hata kocha wao Romain Folz walimkumbatia, walimshika. Siku tunaambia mbovu, wakawa wanamkumbatia machao, mafensa, sio wanamkumbatia. Dakika ya mwisho sasa hivi wao ndio wanaongoza kumsema. Sisi tunashukuru kukumbatia maovu, lakini kwa uliokuwepo Yanga inasikitisha, inacheza mpira wa chini ya kiwango. Sio Yanga hii, huwezi kulinganisha Yanga hii na msimu uliopita. Yusuf, wewe mpira unajua. Hata nikikuuliza swali, press tunasema ile replacement ya Aziz Ki ni nani? Yusufu nijibu, mpira unajua, usicheke.
Alassane Kome.
Asante kwa unaweza kufanisha na Aziz Ki pair.
Vitu viwili tofauti.
No, wait moment. Hapo utaalamu ndio maana unaongelea mpira. Unaweza kufananisha? Ah no, hey, hey. Tozo, hebu nyamaza. Tuzo, wewe unataka tozo. Placement ya Aziz Ki ni sawa? Inapea. Ajiongeni ukweli, msiogope kina Ally Kamwe anapokuambieni eti wewe mnasema wachezaji wetu, ongea ukweli.
Yuko Pacome pale namba.
Usiseme Pacome nimekuuliza swali, Aziz Ki na placement yake sawa? Huwezi kujibu, sio sawa. Haya, turudi katikati ya Aucho na Balla Conte, sawa? Wanapea kitu uongo. Kuna kitu kimoja kinaitwa wheel balance. Wewe mdo wangu, wewe kocha kwa vijivo vitu. Wewe kupe vitu vya ndani hizo. Kuna kitu kinaitwa wheel balance. Ado sio gari. Wheel balance ni balance ya timu, si ndio? Ukiangalia Yanga sasa hivi imepoteza balance kwa sababu Yanga ilikuwepo na mihimili mitatu. Kulikuwepo na nani? Kulikuwepo na Aziz Ki, kulikuwepo kuna Aucho, kulikuwepo kuna Pacome. Hawa wachezaji wawili mihimili miwili haipo. Kwa hiyo sasa hivi kabakia Pacome, kaelemewa peke yake. Yaani mzigo limemuelemea, ndio maana timu ikimkosa Pacome, timu inacheza vibaya. Kumbukeni, narudia hii kauli. Yanga ukiona au Simba kuna kipindi inashinda kwa ukubwa wao. Kuna baadhi ya mechi inashinda kwa ukubwa, sio kwa uwezo wa timu uwanjani. Kama leo Yanga imeshinda kwa ukubwa wake dhidi ya Mtibwa, sio kwa uwezo wa wachezaji mmoja mmoja. Hii mechi Yanga itakuwa ishinde goli 5. Msimu uliopita mechi hizi Yanga anashinda goli 6 hapa.
Goli 7 anashinda hapa Yanga, si ndio? Lakini kipindi hiki ana struggle, anapata goli moja Shabalala tu katikati ya uwanja ndo anafunga. Anatoka sijui nani anaofunga, mimi hata sielewi yani mpira unaochezwa. Huo ndio ukweli mdogo wangu.
Mohamed Hussein amefunga kwa mara ya kwanza, mlimzungumza sana wakati anatoka Simba kwenda Young Africans. Kwenye mchezo wa leo ameshinda na ndo man of the match. Unazungumziaje kiwango chake kama mtazamo?
Mohamed Hussein hajawahi kuwa na kiwango kibovu kwanza, ila umri umemtupa. Msichanganye vitu. Mohamed Hussein hajawahi kuwa na kiwango kibovu, ila umri umemtupa. Kuna vitu vile lazima vijue. Kuna kiwango cha mchezaji na umri wa mchezaji. Umeelewa? Umeona kama Saido, chukua mfano nielewe. Saido kipindi anakuja Simba alikuwa na kiwango kizuri, ila umri umeenda. Kuna kipindi umri ukienda, akili nataka mwili hautaki, ndio Mohamed Hussein. Mimi sikuwahi kumdharau Mohamed Hussein, ila umri tayari ndio unafanya nini? Unaondoka. Na ndio maana ukiangalia mdogo, japo swali hili nitatoka nje ya mada. Ndio maana ukiangalia Simba rotation tuliofanya kipindi hiki tumesajili wachezaji wenye umri mdogo. Yaani kama wewe umri wako ndio wachezaji wa Simba. Yaani mchezaji ukimgusa miaka 18, miaka 19, miaka 20, miaka 20 na miaka 7 wapo pale Simba. Ndio mpira wa Simba sasa hivi. Vijana. Lakini leo unapokusanya wazee kwenye timu yako, matokeo yake ndio haya, timu inakata moto. Mimi nakwambia ukweli, Yanga akizidi kuifumbia macho, narudia hii kauli, ndani ya makundi Yanga atapata changamoto. Kwa sababu kuna kitu kimoja msijisaulishe. Kumbukeni Tanzania tumefuzu timu ngapi? 4. Msione kama hizi nchi nyingine wamependa, wameshtuka. Wanaamini Tanzania kuna mpira. Watu hawaji kizembe hapa. Timu 4 zimeingia kwa pamoja, watu watajipanga kwa ajili ya nini? Kwa sababu anashtuka timu 4 zimeingia kwa wakati mmoja. Kwa watu hawatakuja kizembe. Kwa mpira huu tutakuja kupata aibu. Kuna timu zitatoka na pointi moja moja, ni aibu. Sisi hatutaki aibu tukute kwenye nchi yetu. Sisi tunataka timu zimeingia zipate pointi zifuzu robo. Sio unatoka makundi umefuzu unaondoka na pointi moja, aibu. Sisi hatutaki aibu.
Kocha mpya mechi yake ya kwanza ameshinda bao 2.
Kwanza nasikitika. Yaani mimi nafanya nini? Nasikitika. Kuna kocha huyu mnamfumba, mmemzibaziba hivi kocha huyu. Yanga kipindi anamfukuza Romain Folz, kuna kocha alimleta. Si ndio? Mabedi. Si ndio maana yake? Yule Mabedi kipindi anafuata mara kwanza, yeye kocha msaidizi alikataa, aligoma, sitaki. Si ndio?
Na kocha
Nisikilize, Mabedi mara ya kwanza anafuatwa aje kwa kocha msaidizi Yanga aligoma, sitaki kwa kocha msaidizi. Mimi nina CV na very professional kocha. Si ndio? Nitakuja kocha msaidizi. Wakamwambiaje wewe unakuja? Lakini Folz anaondoka, atakuwa kocha mkuu ni wewe. Akakubali, na ndio maana hata alivyokuja, kama mlitembea waandishi katika mazoezi ya Yanga, yeye ndo alikuwa director, japo alikuwa kocha msaidizi. Baada ya kuondoka Folz, yeye akapambana. Yanga alikuwa na matokeo mabaya, kwa matokeo itolewe. Ninachosikitika maskini ya Mungu, moyo unachoniuma. Yule kocha akatumia elimu yake, katumia akili zake kuisogeza Yanga ingie robo finali. Leo hii Yanga anaingia robo finali, wanamletea dharau, wanamtambulisha kocha na kocha msaidizi. Jamani. Makundi ya, yani ni kitu cha kusikitisha, mimi kimeniuma, kimenikalia mpaka na sawa, yani kimekaa hapa kinaniuma. Yaani kocha anaingiza Yanga makundi kapambana. Yanga kwa shafeli. Yeye ndio kapambana kuingiza Yanga makundi. Usiku anamdharau, anamtambulisha kocha mwingine na msaidizi. Yaani awe kocha wa tatu, ni aibu.
Lakini Mandala,
aibu, nisikilize usiongee. Watasababisha, narudia, watu wenye professional zao waogope kuja kufundisha mpira Tanzania. Wataogopa kudhalilika. Kwa sababu huyu mmemdanganya aje kwa kocha mkuu. Leo hii anaingiza timu makundi, mnamzalisha, mnamtambulisha kijeba.